Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Najaribu kusema kwamba hii habari ya vita ni ya kila mmoja, maanake ni ya kwangu, ni ya kwako. Ndicho najaribu kusema. Sasa shetani anatafuta kutawala, kumiliki, anataka kupunguza watu kwenye ufalme wa Mungu awapeleke kwenye ufalme wake. Ndicho anachotaka kufanya. Anataka kutoa nafsi katika ufalme wa Mungu apeleke katika ufalme wa shetani. Na ni wajibu wetu kusimama. Na mimi sio kisiwa. Natafuta mimi, anatafuta mke wangu, wanatafuta wanangu, wanatafuta ndugu zangu, mnatafuta na ninyi. Na ndivyo ilivyo kwa kila mmoja. Huyo atakaye kuoa, unajua leo yuko anafundishwa nini? Hutaki kusema napiga magoti, naomba kwa ajili yake. Nafunga kila mlango wa shetani unaomwelekea yeye. Unasema Mungu ananilindia, Mungu anamuona. Mungu anawaona wote. Lakini nani achukue juhudi ya kuchukua hatua? Nani asimame kwenye nafasi yake? Unaanzia wapi yani? Yaani unaanzia wapi kutoomba kwa ajili ya wanao? Unasema mchungaji atawaombea. Mungu anawaona. Wale walioharibika Mungu hakuwepo, alikuwa likizo eti. Wewe unaniambia mimi sina mtoto ila unategemea kuoa. Huyo utakayemuoa unajua anafanya nini sasa hizi? Unajua yuko anafundishwa nini? Na nani anamfundisha? Unaelewa? Wewe unasema mimi sina mtoto lakini nategemea kuwa mwaka kesho, miaka 2 ijayo, miaka 5 ijayo. Huyo utakayemuoa unajua yuko wapi sasa, anafundishwa nini na nani? Labda atakuja na ameshaharibika. Baadaye mimi kwetu sikufukuzwa, narudi kwetu. Ulipoondoka, wakati naondoka ilikuwaje? Leo mimi kwetu sikufukuzwa, narudi kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najaribu kusema hivi, anza leo tena, tumechelewa. Aombeaye wanaye aombe sana, aombeaye mke wake aombe sana, aombeaye mmewe aombe sana, aombeaye mchumba wa kike aombe sana, aombeaye mchumba wa kiume aombe sana.
Amen.
Ndicho najaribu